Mazao ya baharini tunayo mengi kama vile mazao yote ambayo yanapatikana, samaki, lakini pia na mwani ambao sasa hivi unalimwa karibu pwani yote ya bahari. Sekta ya utalii imeimarika sana na uvuvi tunaendelea kuimarisha. Ni imani yangu kuwa fursa hizo zitakuwa zimetumika vizuri katika kipindi hiki katika kukuza biashara ambazo tunazifanya kwenye maeneo yetu, na bila shaka matokeo ya juhudi hizi za kutumia kutangaza rasilimali hizi, makampuni mengi yatakuja kuwekeza Tanzania kwa sababu rasilimali zipo. Na jingine ambalo tumelitangaza sana safari hii ni kwamba kwa wawekezaji wote wanaokuja nchini wasiwe na mashaka juu ya wafanyakazi. Tuna Watanzania wanaajirika. La pili, TanTrade, endeleeni kuongeza juhudi za kutafuta masoko ya ndani na nje ili hawa wajasiriamali, ili haya makampuni yanayokula kuleta bidhaa yao hapa wapate majibu kwamba bidhaa hii tumeshapata soko nchi A, bidhaa hii tumepata masoko nchi B. Lengo letu kama nchi ni kupata fedha za kigeni zaidi na kuwezesha nchi yetu kuwa sehemu, kuwa mfano kwa nchi jirani ambazo pia zenyewe tunashirikiana nazo kufanya biashara. Lakini pia zishirikisheni nchi jirani ambazo zimepata mafanikio kwenye maonyesho ya biashara kama Afrika Kusini, lakini pia Malawi.
Maonyesho haya mwaka huu yamekuwa ni outstanding performance, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nchi takribani 22 zimeweza kushiriki, ambao hapo kama kampuni mbalimbali yale ya ndani na mengine kutoka nje. Makampuni ya ndani takribani yamepata makampuni 3020 na yale ya nje makampuni 394. Jumla ya makampuni 4064 yameongezeka, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ile mwaka jana, mwaka huu tumevunja rekodi.
Kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umebaini maonyesho haya ya 49 yameleta mafanikio makubwa ya kuongezeka kwa mauzo ya papo kwa papo kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 3.65 kwa mwaka 24 hadi kufikia bilioni 7.06 kwa mwaka huu hadi jana mchana, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 194. Kwa upande wa oda na miadi, wafanyabiashara wote walioshiriki, zaidi ya asilimia 40.6 ya washiriki wameweza kupata miadi ya kibiashara ambayo kwa wataalamu tunaita oda zenye thamani ya bilioni 44,870 za Kitanzania.